Aliyakausha maji ya bahari ya Shamu, ikagawanyika vipande viwili katikati barabara. Akafungua mabegi ya mikate, mikate 500 kutoka 500. Mungu ni wa ajabu. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha YouTube. Tunaendelea kujifunza mfumo wetu na series zetu za somo linalosema kwamba zijue sababu 30 za kuishiwa nguvu za kiroho, dalili zake na jinsi gani ya kujikwamua. Ni mtumishi wako Jackson Kaberwa, nampenda Yesu na natamani wewe ufike kiwango cha kuendelea na huduma, kuendelea kufika na kufika na kujaa na kutiririka, yani kiasi kwamba ifike sehemu watu washangae, huyu jamaa haridhiki au inakuwaje? Endelea kujaa, huduma yako endelee kujaa mpaka ambapo Mungu mwenyewe atakwambia ndugu, imetosha. Na watu wengi wamekuwa wakiishia njiani kwa sababu ya sababu chache chache, lakini hizo sababu ndizo zinazosababisha mtu aishiwe nguvu za kiroho. Leo nitakuwa nikidondosha sababu nyingine. Sababu yenyewe inasema hivi, kuridhika na kiwango chako cha kiroho. Kuna watu wengi ambao wakifika kiwango wakaona vile vitu ambao walikuwa hawana wanapokuwa wanamtumikia Mungu, ghafla huwa wanaona kwamba tayari wamepata vile vitu, sasa wanaridhika. Mtu alikuwa akiomba wakati anaanza huduma, akiomba siku 7 anafunga, siku 40, 21. Ghafla kipindi hiki yeye ni mtu wa siku moja, siku mbili, au mwezi unapita hajafunga, wiki inapita hajafunga. Kwa nini? Kwa sababu anaona amefika tayari. Hebu tumkumbuke Paulo katika ile Wafilipi 3:13 anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo. Yaani nakaza mwendo. Yes. Kama Paulo ametumika, amejenga makanisa yote, bali anakaza mwendo. Uelewe kabisa bado unayo nafasi ya kutumika, hujafika bado. Wewe unaoimba unaona umefika kiwango cha mataifa, haujafika bado. Wewe unaimba unaona umefika kiwango cha kimataifa, hujafika bado. Mtumishi wa Mungu ambaye unahubiri mpaka vitu vinatikisika, hujafika bado. Unahubiri watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, hujafika bado. Endelea kukaza mwendo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tena kwenye kipindi kingine kinachofuata, nitakudondosha pointi nyingi. Lengo langu sio kwamba natengeneza kitabu kwa ajili ya kupata fedha, bali nataka watu waweze kuguswa na neno hili. Ndio maana natoa pointi hata kwa wale ambao watapata hicho kitabu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina.